suala hili anazungumza katika aya nyingi, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza katika hadithi kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mwenyezi Mungu anasema qala rabbukum, na akasema Mola wenu, ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitawaitikia, kwa maana nitawakubalia maombi yenu. Katika Suratul Baqara vile vile Mwenyezi Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakaponiomba waja wangu basi wajue kwamba mimi nipo karibu nao sana, nipo karibu nao mno. Kwa hivyo mtu asikate tamaa wala asione kwamba labda matatizo yaliyomtanza yaliyomkuta kwamba Mungu kamwacha mkono na yuko mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa kadri itakavyokuwa mashaka yote ambayo mtu atakuwa nayo, Mwenyezi Mungu anasema fa inni qaribun, mimi niko karibu na waja wangu, ujibu da'wata da'i idha da'an, basi nakubali au napokea maombi ya muombaji anaponiomba. Kwa hivyo sisi cha msingi tunachotakiwa tufanye nini? Mtu ana matatizo basi amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana vile vile furaha pia mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusimuombe Mwenyezi Mungu wakati wa shida tu, lakini na vile vile katika wakati wa raha. Wa an Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma qala, kutoka Sayyidina Nu'man ibn Bashir amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada, yani ibada yenyewe hasa ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Na Mtume katika hadithi nyingine anasema afdalul ibada ad-du'a, ibada ilikuwa ni bora kabisa ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda ni anapoombwa, yani mja anatakiwa muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyingine an Salman al-Farisi qala radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka Sayyidina Salman al-Farisi sahabi anasema Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yuraddu al-qada'u illa ad-du'a, la yaruddu al-qada'u illa ad-du'a. Qadha ya Mwenyezi Mungu anapohukumu kitu hairudi. Mwenyezi Mungu anapopanga kitu kwamba kimfike au kitokee mtu au kifike katika jamii fulani au watu fulani, basi kitu hicho hakuna mtu wala hakuna sababu yote ambayo inaweza ikasababisha hayo aliyopanga Mwenyezi Mungu isipokuwa yabadilike isipokuwa dua. Sasa hapa mtu atajiuliza, je, dua inabadilisha kadhaa ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu katika dua nyingine alikuwa akiomba Mtume, Allahumma inna la nas'aluka radda al-qada, sisi hatukuombi kwamba ubadilishe yale ambayo umetupangia, walakinna nas'aluka al-lutfa fihi, lakini tunakuomba katika hayo Allah uliyotupangia tufanyie al-lutf, maana yake wepesi. Lakini dua kama mtu alikuwa alimfika jambo baya au ulimfika kitu, basi unamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie, basi nijalie niepushe na kitu fulani. Kwa Mtume anasema la yaruddu al-qada illa ad-du'a, qadha ya Mwenyezi Mungu hawezi kubadilishwa na chochote isipokuwa kwa dua. Wala yazidu fil umri illa albir, na wala umri hawezi kuzidi isipokuwa kwa wema. Yani Mwenyezi Mungu akimpangia mtu miaka 20, 30, 40 hawezi kuzidishwa na chochote isipokuwa mtu akiwa mwema, albir au wema, basi inapelekea kwa Mwenyezi Mungu akamkunjulia umri vile vile akampa umri tawil. Allahumma ja'alna minhum. Hadithi nyingine, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa Abi Huraira Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man lam yas'alillah yaghdabu alayhi, man lam yas'alillah, yeyote ambaye hana tabia wala utaratibu wa kumwomba Mwenyezi Mungu, haombi dua, anajiona yeye ndo kajitosheleza, kila kitu chake kinakwenda uzuri, perfectly fine, basi yaghdabu alayhi, Mwenyezi Mungu anamghadhibikia mtu huyu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka watu ambao wanajidogesha kwake yeye. Kwa hivyo inna dua ibadatun la yajuzu sarfuha lighairi llah, lakini tufahamu hapo kwamba dua ni ibada, dua huwa ibada, lakini haifai mtu kumwelekea yoyote kumwomba isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman sarafaha lighairi llahi faqad ashrak, yoyote ambaye ataimuomba au atampa mamlaka ya kuomba mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu basi amefanya shirki. Sasa hapa tunatanabihishana kidogo, kuna masala makubwa hapa, kuna masuala ya tabarruk. Wanazuoni wengine wamejuzisha na wengine, lakini sasa itikadi zao kwamba zinakwenda sasa vibaya, kwamba mtu anaitakidi sasa kwamba dua yangu hii haikubaliwi mpaka niombee walii fulani au sharifu fulani, na usharifu wa walii pengine kafa.
Sasa kuna kaburi lake lipo sehemu fulani Makadara, lipo sehemu fulani UK, lipo sehemu fulani Pakistan, lipo sehemu fulani Somalia. Kwa hivyo anaondoka sasa, anafunga safari, anakwenda kwenye lile kaburi na anaitakidi kwamba yule aliyekuwa ndani ya lile kaburi kwamba yeye ndo anasababisha zile dua zifanye nini, zikubaliwe. Sasa hapa ndipo kwenye matatizo. Hapa ndipo kwenye matatizo. Baadhi ya maulama wamejuzisha kwamba ile sehemu kama una hakika kwamba hii sehemu ya ni tukufu taban, kwenye ardhi Madinatul Musharrafa, msikiti wa Mtume, au sehemu Makkatul Mukarrama au Baitul Aqsa, Masjid al-Aqsa, sehemu takatifu taban, ukiomba dua inapelekea kwamba dua yako ifanye nini, ikubaliwe moja kwa moja. Lakini sasa mtu akawa sasa ana taratibu kwamba yeye itikadi yake kwamba anaona kwamba ili itikadi yangu ikubaliwe, basi niende kwenye mzimu fulani au niende kwenye kaburi fulani. Hii ni swala ambalo linapelekea katika watu kujiingiza katika shirki, kwa sababu unampa mtu kiumbe power ambayo hanayo. Yule aliyekufa pale, yule ndani ya kaburi, hana power ya kukusaidia chochote. Hata akiwa shekhe mkubwa, akiwa wali mkubwa, akiwa fulani, la, hana power. Madhala mtu ameondoka duniani, yeye anasubiri hatima yake. Wa in kana salihan, hata kama akiwa ni mtu mwema, taban tunafahamu kuna watu kuondoka, lakini sasa yeye ana power gani, ana uwezo gani wa kukusaidia? Kwa hivyo masuala ya mtu kwenda kuwaomba watu waliofariki, al-amwat, haya ni masuala ambayo hayafai na yanapigwa vita katika dini yetu. Mtu ana direct access, ana access ya moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wanaona kwamba labda sisi hatuna access mpaka tupitie mtu fulani, alafu mtu fulani ndo au sharifu fulani au wali fulani, yeye sasa ndo atupe link na Mwenyezi Mungu. Haya masuala ambayo kwa hakika yameongezwa katika dini yetu na hayana asli katika Uislamu. Kwa hivyo Waislamu tunatakiwa tuachane nayo, mtu anatakiwa ajidogeshe. Hapa tumesoma hadithi ya Mtume, Mwenyezi Mungu, Mtume anasema yule ambaye hamuombe Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe hajikurubishi, basi Mwenyezi Mungu humghadhibikia mtu wa aina hiyo. Inna Allaha ja'alahu sababan litabdili alqada'i wa huwa min alqada. Hii dua Mwenyezi Mungu ameijalia kuwa ni sababu ya kubadilisha qadha, yani mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyapanga yatufikie. Mtu Mwenyezi Mungu kapanga utafikwa na ajali, utafikwa na ajali, utafikwa na maradhi, utafikwa na msiba, utafikwa na hofu, utafikwa na mambo chungu njaa. Sasa lakini unapoomba dua, Mwenyezi Mungu nusuru familia yangu, Mwenyezi Mungu protect wanangu, Mwenyezi Mungu protect mume wangu, mke wangu, Mwenyezi Mungu protect ndugu zangu. Sasa haya mambo, hizi dua ndo zinafanya nini? Radda alqada, yani zinabadilisha zile qada za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaona wa huwa min alqada, Sheikh anasema, lakini hii kubadilika kadhaa ya Mwenyezi Mungu aliyopanga pia ni katika mambo ambayo ameyapanga Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku zote mwanafunzi ambaye anajibidiisha, basi mwalimu humuonea huruma kwamba hapendi kumfelisha wala hatutaka yule mwanafunzi afanye nini, afeli. Na vile vile kwa daktari, miongoni mwenu madaktari taban mnafahamu, japo kwa mtu ana maradhi, lakini akifanya bidii katika kufanya kwa kuchukua checkups all the time, anatumia dawa, anafuata miko, Kiswahili tunasema anafuata miko, basi huyu ni mtu ambaye anaweza akabadilisha baadhi ya magonjwa, tunafahamu kwamba anakuwa reversed, kuliko mtu ambaye hasikii wala hafati miko wala hali dawa, yeye yumo tu ashaambiwa kwamba una ugonjwa fulani, basi ni shughuli. Mwenyezi Mungu katika ile kesi ya Saidna Umar, ilipoingia plague au tuseme ugonjwa wa kuambukiza kama hii coronavirus ilitokea kipindi cha Mtume, kipindi Saidna Umar, na watu wengi wakawa wanakufa takriban, na walipokuwa wakifa sasa ikawa watu ikapigwa ile karantini kwamba watu wa huku wasitoke na huku wasiende kule. Saidna Umar akaambiwa vipi, atafiru min qadarillah, vipi unakimbia kadari ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ashaandika kwamba tufe, maradhi kaleta Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ashaandika tufe. Saidna Umar akaambia nafiru min qadarillahi ila qadarillah, tunaikimbia kadari ya Mwenyezi Mungu hii moja ili kuipata kadari ya Mwenyezi Mungu nyingine. Si kwamba watu waende tu wakajiue moja kwa moja. Madhali kuna sababu za kisheria kwamba zishaonyesha kwamba ukiondoka sehemu moja ukaenda sehemu nyingine utapata maambukizo ya maradhi fulani, basi usiende. Usiseme kwamba nakimbia kadari ya Mwenyezi Mungu, ushasema sisi tufe. Lala, sasa kuna kufa na kujitakia mtu kufa. Kwa hivyo kadari ya Mwenyezi Mungu au kadhaa ya Mwenyezi Mungu apasha kupanga kitu, ukiomba dua binadamu, basi Mwenyezi Mungu huweza kukufanyia takhfifu katika hilo. Mahabbatullahi liman yad'uhu wa ghadabuhu ala man lam yad'uhu. Hapa kuna mahaba ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu humpenda yule mtu ambaye anamuomba, na vile vile Mwenyezi Mungu humchukia yule ambaye Yani hana utaratibu wa kumuomba, labda akajifanya yeye ndo amejitosheleza kwa kila kitu. Sasa kuna adabu vile vile za kuomba hizi dua, tuzungumze kwa mukhtasari inshallah. Adabu hizi na hizi zimepatikana katika sunna na katika aya Mwenyezi Mungu katika kisa cha Sayyidina Zakaria. Sayyidina Zakaria hakupata mtoto kipindi kikubwa sana mpaka akapata akawa mtu mzima, akamwomba Mwenyezi Mungu afanye nini? Amjalie rabbi la tadharni fardan wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, akamwambia Allah, usiniache pweke, ya Allah nijalie nipate angalau kitoto. Wa anta khairul warithin, wewe ni mbora wa kurithisha watu, kwamba kuwapa watu kizazi, na mimi nigee angalau niruzuku mtoto kwa mtu mzima. Lakini alifanya vipi hiyo dua? Akafanya idh nada rabbahu nidaan khafiya. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Maryam, alipomuita Mola wake nidaan khafiya, yani wito wa hofu na kunyenyekea. Alikuwa ananyenyekea yani kwa unyenyekevu kabisa, eh? Sio kwamba leo namba akitaka Mungu atanipa, asipotaka basi bwana, mimi sitajalia bwana. La la la. Idh nada rabbahu nidaan khafiya. Sayyidina Zakaria kaomba kwa unyenyekevu, unataka kitu, shaomba bwana, amefanya dua lakini ndio hivyo tena, unajua sisi wengine la, la, huwezi kusoma maneno kama hayo. Umeomba hukupata, umeomba hukupata. Tizama nyakati, tizama uslubu ambao mtu tunatumia saa nyingine, kwa sababu hatuwezi kumshurutisha Mwenyezi Mungu. Ala kule hali, yeye Mwenyezi Mungu anatoa anapotaka yeye mwenyewe. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Ud'u rabbakum, kaman muombeni Mola wenu tadarruan wa khufyah, kwa unyenyekevu kabisa, yani mtu akaye amekaa na udhu wakati munasab, makan munasab, na udhu na kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu na kukulia na kufunga na kutoa sadaka. Ndio maana tadarruan wa khufya, yani mtu umejidokeza, umejidogesha na una hofu sasa, una itikadi kwamba hili ninaliomba Mwenyezi Mungu biidhnillah atanikubalia. Aha, na katika hadithi sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Jabir anasema Mtume jumba Mwenyezi Mungu anasema la tad'u ala auladikum, msiwaombee madua mabaya mabaya watoto wenu. Hapa ndo tunapokosea wingi kati yetu wazazi, miongoni mwao ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunaanza kutoa maneno makali, wewe hivi bwana, Mungu akupe la kukupa wewe bwana, utakiona utapokuwa na lala. Tumekukataza usimwombee mwanao madua makali makali, na sisi baba ndo tunakosea kweli kweli. Ushakasirika, mtu umetoka kufanya kazi, umetoka unarusha tu maneno, na mama vile vile. Kwa hivyo tukae tujiakisi, tujichunge katika haya. La tad'u ala auladikum, tumekataza msiwaombee madua makali makali ya kuapiza, kuangamiza watoto wenu. Mtoto hasikii, mtoto kidogo hajafanya homework, mtoto hajafanya hivi. Yes, zungumza naye, lazima ajue boundaries kwamba si kitu kibaya, lakini usimwombee dua za kuangamiza. Wala tad'u ala amwalikum, na wala msije mkaombea mkaomba kwamba mfukarike. Ala amwalikum, yani kwamba Mungu ajalie bora basi tena bora mimi nife maskini tu hivi hivi bwana, mimi si wa kupata waziro waziro bwana, wa moja wa moja. Na tuna usemi huu wa Kiswahili, wa moja wa moja bwana. No, Mtume hajasema hivyo bwana. Mtu unatakiwa utafute mwaka wa kwanza, mwaka wa 10, ndio uwe na hope, hamna ku give up katika Uislamu. La tuwafiqu min Allahi saa yasalu fiha ata fayastajibu lakum, bali kuna wakati au kuna saa au kuna ambayo siri ya Mwenyezi Mungu kwamba ukiipata mtu hiyo basi Mwenyezi Mungu anaku yastajibu lakum, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakupokelea. Kwa hivyo huwezi kujua hiyo saa iko lini, wakati wenyewe ni upo. Taban kuna recommended times, kuna nyakati zile ambazo tutazitaja, lakini mtu asiwe na utaratibu wa kujiapiza kwamba mimi labda sitofanikiwa, labda mimi hivi nimeomba sana, nimekuwa nini. Mwisho tena mtu akaenda katika yale mambo ambayo tumeyakataza, tumeyazungumza ya kishirikina ambayo tumeyazungumza na madhara yake na uharamu wake. Haya, kuna an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithi nyingine kutoka Sayyidina Abi Huraira, Mtume anasema idha daa ahadukum fala yaqul, nyingine huo mmoja wenu anapoomba dua basi asiseme Allahumma ighfir li in shit, Mwenyezi Mungu nisamehe ukitaka. Haya mambo tunafanya haya indirect. Akitaka Mungu hata nini, asipotaka basi bwana. Si uslubu huu. Mtume kabisa kasema tukataza, Allahumma ighfir li in shit, ukitaka Mungu nisamehe, usipotaka basi.
Urzuqni in shi't, ukitaka nipe riziki nikunjulie riziki, usipotaka basi. Huwezi kumwekea sharti Mwenyezi Mungu. Waliyazam almas'ala, lakini aweke azima, kwa maana kwamba aweke kwamba ile akida kweli kweli, sasa kwamba hichi ninachokiomba biidhnillah tafanya nini, takubalika. Ay liyajzima fi talabihi wa yatayaqana alijaba. Maana yake liyajzim, maana yake aweke na uhakika kwamba hapa na yakini kwamba hili uwezo wa Mwenyezi Mungu atalikubali. Innahu yaf'alu ma yasha la mukraha lahu, kwani Mwenyezi Mungu halazimishwi afanya alitakalo, hatuwezi kumwekea masharti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni katika uslubi mzuri watu wakafanya, tukaomba dua katika nyakati ambazo hizo zimetajwa na katika utaratibu ambao umetajwa. Hapa Sheikh anasema الدعاء عبادة عظيمة شرع الله لها آدابا تقرب الداعي إلى الله، تقرب الداعي إلى الله وتجعله أحرى بالإجابة. Dua ni ibada kama tulivyozungumza, lakini imewekewa nini? Adaban, utaratibu, ethics zake ambazo mtu akizifata basi zinafanya nini? Tajalhu ahra bil ijaba, yani zinapelekea kwamba as a catalyst, kwamba zinamvutia Mwenyezi Mungu azifanye nini, azipokee hizo dua. Yambaghi lidai alhirsa alaiha, famin dhalika khifdhu saut. Na huyu anayeomba, sote ndio tuko hapa tunajifunza, sote tuna wazee wetu wametangulia mbele haki, tuna maradhi, tuna migogoro, tuna matatizo chungu nzima, tunataka tuzichunge hizi. Famin dhalik, miongoni mwazo khifdhu au khafdhu sauti lima fihi min alkhushu'i watadallul. Kwanza mtu sauti yake afanye nini? Aifanye sauti. Ndio kuna watu utakuta wanapiga mayowe, la la la, nini mambo haya? Lazima kwanza uombe dua kwa unyenyekevu, sauti iwe nini, halafu lima fihi min alkhushu'i, na khushu sio zile dua. Na hizi mimi siku zote huwa najikumbusha na naambia hii kwenda kumlipa mtu pesa kufanya dua, haya ni mambo ambayo takriban tumeyazusha sisi tu, la asasa laha wala asla laha fi lislam, hayana asli kabisa. Siku zote mtu bwana atakuwa ajiombe dua mwenyewe, hakuna uharamu, tuseme kwamba ni uharamu, la, hakuna uharamu. Unamwona mtu mzuri, mtu mwema, mashallah, mcha Mungu, niombee dua, ud'u li, niombee dua bas. Mtume sallam aliwaambia masahaba, ud'u li akhikum fa innahu lana yus'al. Alipita katika kaburi akamwona mmoja anaadhibiwa, akamwambia muombeeni ndugu yenu. Kwa hivyo kumwombea mtu dua haina, lakini si kwamba tena iwe watu hawana wao utaratibu wa kujiombea dua. Mke anaweza kumwombea dua mumewe, mume anaweza kuombea dua watoto wake, mke wake, ndugu anaweza kuombea dua jamaa zake, baba na mambo kama hayo. Kwa sababu haya ndio yanapatikana khushu. Wewe mwenye tatizo takriban ndo unajua ule uchungu wa lile tatizo lenyewe. Min alkhushu'i watadhallul, kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu. Au mtu ukimlipa ataweza kuyafanya yote haya? Wa ikhtiyar aljawami' min ad-du'a wa huwa al-kalam al-qalil alladhi yashmalu al-khayra al-kathir. Na vile vile kuwa selective katika maneno yako ambayo mtu unafanya ni aljawami'u min ad-du'a, kutafuta zile dua ambazo zinakusanya kila kitu zile. La huwa al-kalamu al-qalil, kuna dua zinakuwa ndogo tu au maneno mafupi, lakini yashmalu al-khaira al-kathir, zinajumuisha khairi kubwa sana. Ukisema tu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, dua ndogo tu, e Mwenyezi Mungu tupe hapa katika dunia mema, kwamba usituache, usitupe maisha magumu, wa fil akhirati hasana, tukifa huko tuje kukuta mema, wa qina adhaban nar, na cha msingi zaidi ya Allah tukinge na adhabu ya moto. Just one sentence, alkalamu alqalil, lakini imekusanya maana nzito sana. Kadhalika ala almuslim an yatajannaba ad-du'a ala nafsihi au waladihi au malihi li'annahu qad yuwafiqu sa'ata ijaba fayustajaba lahu. Vile vile mtu ajikinge sana kuapiza au dua mbovu kwa nafsi yake au watoto wake au mali yake, kwani inaweza ikawafika sadifu hiyo dua wakati ambao Mwenyezi Mungu anaichukua, ukafukarika mtu, ukawa na maradhi, ukawa una matatizo, kumbe ushajiapiza wewe mwenyewe. Haya ndio matatizo, au ushamwapiza mkeo, au ushamwapiza mwanao, au ushajiapiza familia. Wa min al-umuri allati yanbaghi tajannubuha fi ad-du'a ta'liquhu bil mashi'ati lima fi bil mashi'a. Na katika mambo ambayo yanapaswa tujitenge nayo ni ile kwamba ukaifanya dua na ile kwamba kama unamshurutisha Mwenyezi Mungu kwamba nisamehe ukitaka, au ukitaka nipe hichi kitu ya Allah. Fi dhalika lima fi dhalika min idhar al-istighnai wa adam al-ilhai fi at-talab. Yake hii inaonyesha kwamba al-istighna, kama wewe maana umejitosheleza, ushamwambia Mungu bwana, Mimi naenda kuomba dua. Kuna wengine hawasemi kwa uslubi huu ambao umetajwa hapa, lakini mambo vipi, umefanya kisomo, una matatizo, ndio hivyo, tumejaribu jaribu, lakini ndo hizi dua zenyewe kwani zina, yani mtu ana wrong, ana negative perception kabla hajaomba dua, au anaomba dua lakini with the wrong perception, negative perception. Sasa hichi kitu hakikubaliki kabisa kabisa. Istihbabu khafdhi as-sauti fi ad-du'a lima fihi min at-tadhallul wal-khushu' lillahi. Ndio tumezungumza kwamba mtu azungumze kwa sauti ambayo ndogo, ajidhalilishe kwa Mwenyezi Mungu. Na tumezungumza tumie yale maneno ambayo mafupi tu, lakini anafanya nini? Na unamwomba Mwenyezi Mungu kwa lugha yoyote, si lazima kwa lugha ya Kiarabu. Taban al-ad'iyatu al-ma'thura zimekuja kwa lugha ya Kiarabu za Qur'an, lakini unaomba Mwenyezi Mungu kwa dua yoyote ambayo kwa lugha yoyote ambayo unaipendelea Mwenyezi Mungu, unaipendelea wewe mwenyewe. Ad-du'a bi dhahri al-ghaibi huwa an yad'u al-muslim li akhihi al-muslim fi ghaibatihi au fi ghibatihi. Na saa nyingine mtu kumwombea mwenzake ambaye hayupo au mwenzake ametangulia mbele ya haki, ndio tunasema khitma. Wengine anasema ni bid'a, anasema shirki, anasema hakuna ushirikina katika hilo. Ikiwa umetamka kitu cha kheri, umesoma Qur'ani, umesoma dua zipo kwenye Qur'ani na nyingine katika al-athar kwa Mtume, ni kumwombea mwenzako. Na kuna ushahidi kabisa katika Mwenyezi Mungu anasema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, waliokuja wale kabla yao kuwaombea wengine wakaambia yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ya Allah tuombee sisi, tuko haya tunaambia Allah tusamehe sisi wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale ndugu zetu ambao waliotutangulia katika imani waliokufa. Hakuna ubaya katika kuombea. Ubaya unakuja katika uslubu ambao tunaofanya, labda tunatumia uslubu ambao haufai, lakini kumwombea dua mtu ambaye amefariki ni kitu ambacho taban Qur'ani kimezungumza hapa, rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Qur'ani iko wazi. Haya, kwa hivyo hapa anasema wa hadhihi sunnatun hasana daraja alaiha al-anbiya was-salihun, ni sunna njema ambayo mitume wameombea watoto wao, wameombea watu wao, na wasalihun vile vile tumeona hapa Sayyidina Nuh kaombea watoto wake, kaombea mpaka na waumini, kasema vipi? Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lilmu'minina walmu'minat, Mwenyezi Mungu samehe mimi, wazazi wangu na yote, kwa maana watoto wangu na kizazi changu, waliman dakhala baiti, na yote atakayeingia katika nini, nyumba yangu. Kaombea dua wote waliotangulia, waumini wa kiume na wa kike. Haya, fahum yuhibbuna liikhwanihim almu'minina alkhair, kwa hivyo hawa wote walikuwa wakiwatakia kheri watu wametangulia mbele. Kwa hivyo Muislamu asije akasahaulika, Muislamu asije akasahaulika. Ndio lazima ndio tunafanya haya mambo ambayo mtu akiondoka angalau apate kukumbukwa japo kwa dua. Wayad'una lahum hala ghibatihim indama yad'una li anfusihim, na vile vile wanapojiombea wao wenyewe huwaombea wale ambao wametangulia mbele ya haki wa ghaib. Walima fi dhalika min almahabbati lilmu'minina wa iradati alkhairi lahum wal ikhlas lillahi fi dhalik, na hii ni katika mapenzi unapoombea wenzako na kuwatakia kheri wal ikhlas lillahi, lakini kufanya ikhlas kwa Mwenyezi Mungu fi dhalik, fa innal malaikata tu'minu bi ala ad-du'a wa tad'u lid-da'i bimithli ma da'a li akhihi. Malaika, Sheikh anasema vile vile kumwombea yule mtu ambaye huwakumbuka wenzake. Kwa hivyo kuna wenzako bwana, kuna dua wanaokumbuka wenzao ni kitu cha kheri, ukenda kama una wasaa, ikiwa online, ikiwa offline, kuombe. Hata si lazima ukusanyike sehemu moja, unaweza kufanya infirad, kwamba wewe peke yako individual, yote inakubalika. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hawa watu ambao tutakumbukwa na sisi katika dua. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Nafikiri kwa leo tukomee hapa insha Allah.